Narrative ambao vijana wanasemaga that is very funny, ati wanasema huwezi kula switi kwa karatasi ama huwezi, ati condom is boring. Ningetaka kuambia vijana hakuna kitu ambayo ina make sex tamu na very important kama muhimu kama practicing a safe sex. Sex ambayo unajua after hapa I'm safe and I'm good to go.
Hapo kesho ulimwengu unajitayarisha kuadhimisha siku ya wapendanao. Hamasisho imetolewa hivi leo kuhusu utumiaji wa mipira za kondomu, huku Kenya ikijumuika na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kondomu ulimwenguni.
Utumizi wa kondom ni jambo nzuri hata kwa mafamilia, si kwa vijana tu wenye tuko na wao hapa, hata kwa mafamilia tunawaambia watu kama hamtaki kutumia any other method ya family planning, condom is the most effective family planning method and it also, as I said, it has dual purposes. Inasaidia kuzuia magonjwa na pia inasaidia katika
Huku takwimu zikionyesha karibu Wakenya 10,000 wanaishi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Laikipia. Kati ya hao watu 300 wameripotiwa kuambukizwa na virusi tangu mwaka jana, asilimia ambayo ni ya kutamausha mno, wengi wao wakiwa vijana wasiozidi umri wa miaka 19. Hata hivyo, ripoti ya afisa wa afya inasema wasichana 4,000 wa umri wa miaka 10 na 19 wameambulia kupachikwa mimba katika kipindi cha mwaka jana.
Kati ya wale nilisema 10,000 ambao ni watu wanakadiriwa kuishi na virusi, 4,000 yao ni watu ambao wako chini ya umri ya miaka 19, na hiyo ni idadi kubwa, na hivyo lazima tuendelee kuhimiza kwamba watu wajikinge, na njia moja ya kujikinga ni kutumia condoms.
Kwa hivyo Wakenya wamehimizwa kutumia kondomu hata kwa familia, ikiwa ni moja kati ya njia ya kupunguza idadi ya kesi za single mothers, mimba za mapema kwa vijana wadogo na hata kuzuia maradhi ya zinaa.
This is not immorality, no. This is just the right thing to do. Use of condoms is consistent with any personal beliefs and it is good kuzuia unwanted pregnancies na unwanted sexually transmitted diseases including HIV AIDS.
Romeo Were, mtazamo wa Dira ya Tandao.